Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abi Hanifa an-Nu'man kana labasan, alikuwa mtu mwenye kuvaa vizuri. Na katika sifa yake nyingine anasema kana yushammu rihuhu qabla wusulihi ila almakan, na watu walikuwa wakisikia harufu ya manukato yake kabla mwenyewe hajafika. Wengine wanasema huyo shekhe anakuja, wanasikia ile harufu tu njema, shekhe huyo anakuja. Akija anakaa mbele ya wanafunzi wake, anawatizama wanafunzi wake, nani leo hajavaa smart, nani hajavaa vizuri? Akamwona mmoja waqad labisa albadla, mwingine kavaa nguo zake taaban. Baada ya darsa watu wote wakawa wanatoka, akamwambia intazir, wewe usitoke, nisubiri. Wote walipotoka akamwambia irfa'i sajjada, hebu irfa'i almusalla, nyanyua kijamvi hicho cha kusalia. Akanyanyua, fa idha bi alfi dirhamin, akakuta dirham 1000. Akamwambia khudhha wa ghayyir biha ahwalak, chukua hizo dirham 1000 kabadilishe hali yako, usije hapa na nguo hizo tena. Angalia, manake yeye alikuwa munfiq. Masheikh wa siku hizi wamezoea wao wapewe tu, na Mtume anasema alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Lakini Imam Abi Hanifa yeye ndo alikuwa akikaa na watoto wake wanafunzi anawapa. Siku nyingine kuna mwanafunzi wake mmoja akitaakhar kuja darsa daily anachelewa, amuuliza wewe una matatizo gani? Akamwambia mie kwanza hali ya nyumbani taaban, mpaka nihakikishe kidogo nimetafuta alafu ndo nakuja huko. Basi ikawa kila mwezi anapewa 1000 dirham na Abi Hanifa, anaambia zikisha hizo kabla ya matatizo yenu uje uniambie. Mfano wake ndo kama scholarship zinazotolewa na ujira wa watu wanaosoma. Ilianza zamani. Imam Abi Hanifa alianza kuwapa watoto wanafunzi wake pesa kama vile watu wanapokuwa katika university ambapo wanagaiwa pesa na jamia, analipwa kidogo mtu angalau apate kuondosha baadhi ya matatizo yake. Hii ilianza zamani ndugu zangu Waislamu, na Imamu al-Adham kaonesha mfano. Sisi tusipende sana kupewa, na sisi tujaribu vile vile kutoa. Za Mtume sema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono uliokuwa juu ni bora kuliko mkono uliokuwa chini. Wal yadul ulya hiya almunfiqa wasufla hiya saila, na mkono uliokuwa juu ndio ule wenye kutoa na ule uliokuwa chini ni ule wenye kupokea. Kwa hiyo mikono hii uliokuwa bora ni ule uliokuwa juu. Kana labasan, alikuwa ni mtu mwenye kuvaa vizuri, na alikuwa mtu alikuwa yuko smart katika mavazi yake, na alikuwa hapendi kabisa kuwaona wanafunzi wake wako katika hali hiyo. Sasa siku nyingine Imam Abi Hanifa vile vile katika sifa yake ya mwisho alikuwa ni tajiran, mfanyi biashara mashuhuri. Kama tulivyosema huko mbele, kanunua duka kubwa lililokuwa ndo Matjarul Kabir katika mji wa Kufa. Ikawa yeye na wanafunzi wake na ndugu zake na msaidizi wake mkubwa anaitwa Habs ibn Abdurrahman. Habs ibn Abdurrahman kafanya kazi ya biashara na Imam Shafi kwa muda wa miaka 30. Wanafanya business pamoja, kutuonesha kwamba mtu lazima vile vile ahangaike kwa ajili ya maisha yake. Abu Bakr ni Siddiq vile vile alikuwa ni mtu mwenye kuuza nguo, na kama sikupewa kazi hii, Omar na Amr ibn al-As wakamwambia, bwana we usishughulike tena na biashara, tutakupa mshahara kutoka katika baiti mali almuslimin. Sababu siku ya pili tu kutawazwa yeye khalifa, kabeba nguo zake na kwenda markiti kwenda kuuza. Abu Bakr anaulizwa na Umar na Amru, ila aina? Kaambia anakwenda markiti kuuza na kununua. Akaambia tumekupa taklifu ya jambo hili alafu unamfanya na mambo yako mengine vipi? Kaambia min aina ut'imu auladi, watoto wangu nitawalisha kutoka wapi? Lazima nifanye biashara nilishe watoto wangu. Akaambia la, sasa tutapanga mshahara maalum wa Amirul Mu'minin. Kuanzia hapo ikawa Amirul Mu'minin anatengewa pesa zake afanye kazi yake vizuri. Sasa Imam Abi Hanifa na yeye alikuwa ni mtu businessman, kufanya biashara zake kwa ajili ya kupata kipato chake, haombi mtu, alikuwa mweza mkubwa wa mali. Sasa Abdurrahman ibn Habsi huyu, siku nyingine akikaa yeye dukani, siku nyingine wanakaa wanafunzi, siku nyingine wanakaa watoto, siku nyingine kagawa masiku. Kagawa siku ya Jumamosi, anasema hii itakuwa siku yangu mimi na watu wangu nyumbani, ya kushughulika tu na watu wa nyumbani, watoto wangu. Angalia Muislamu alivyokuwa na mipango. Sisi tunasema wazungu bwana wana mipango kweli kweli.
Kila kitu chao mipango kimekuwa, manake wamekuwa very well organized mambo yao. Lakini njoo kwetu sisi, sisi ndo tumefundishwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume katika hadithi anasema inna likulli wa likulli shay'in haqq, kila kitu katika hivyo vitu vyako kina haki. So inna lizaujatika alayka haq, inna libatnika alayka haq, wewe mkeo ana haki, watoto wako wana haki, tumbo lako lina haki. Faati kulli dhi haqqin haqqahu, kila alokuwa na haki mpe haki yake. Saa nyingine ukae na mke wako nyumbani useme sasa hivi ni mimi na mke wangu tu kukaa, nikakaa na mke wangu akafurahi. Saa nyingine ukae na watoto wako, na vile vile hajakatazwa kwamba Muislamu kumchukua mkewe na mtoto wake na watoto wake kwenda kutembea tembea mjini au shamba. Alhasili mtu anachunga ile mipaka ya dini, anachunga kile kilichokuwa kinatia dosari dini yetu. Hakuna kitu kilichokatazwa katika Uislamu, kama ni kula vizuri, ni kuvaa vizuri. Qul man harrama zinata Allah, nani alokataza kwamba kaharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu? Watayibati min arrizq allati akhrajaha liibadi watayibati min arrizq, nani kaharamisha? Hamna. Mwenyezi Mungu kataka kila kitu kiwe kizuri. Limadha? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri. Kwa hiyo akasema siku ya Jumamosi ni siku yangu na ahli baiti wangu. Anakaa na mkewe, wanafurahi na mke wake, na ni uzuri ulioje wewe Muislamu kukaa na mkeo nyumbani, mkeo yuko hapa na wewe ukakaa naye hapa, manake ukawa tukallimuha wa yukallimuki, tukallimuha wa tukallimuka, yeye anasema na wewe unasema, mnazungumza, mnafanyia na maskhara, kama ilivyokuwa Mtume alikuwa akitoka na Sayyida Aisha. Wanasema na siku nyingine wanashindana kama vile mbio katika ufuko, manake katika majangwa. Sayyida Aisha anakimbia mbio anamshinda Mtume, siku nyingine Mtume anamshinda Sayyida Aisha. Hii ni entertainment ya kumuonesha mke wake vipi anampenda mke wake. Anachukua kinywaji anamnywesha, na Mtume anachukua anamnywesha na yeye, na vile vile anachukua anakunwa mahala alipoweka mdomo mke wake, anachukua naye anakunwa, anamsifu mke wake. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha. Sasa wewe mkamate siku nyingine mkeo, mshike vidole vyake, mshike kipaji chake cha uso, mshike nywele zake, kisha unasifu. Ah, nywele nzuri kama hizi sijawahi kuziona mimi, vidole vizuri kama hivi sijawahi kuviona, japo vibaya, lakini wewe unavisifu vile vile. Ndio natakikana hivyo Muislamu. Tena Mtume kakataa usiseme machafu mbele ya mkeo, ile kumbeza, sema wala tadribil wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait, usiupige uso wala usiubeze. Kuna mtu kaja akashtakia, anasema mume wangu mimi kanitukana matusi makubwa. Sisi Waislamu tunawatukana wake zetu. Unamwambia mkeo pengine mwangalie sura yake utadhani chapati, maana translate inakuwa ina, kwa sababu ile wengine wanakuwa na pimples, wanasema eti kama chapati ile. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawako radhi na tabia hizi. Tabia zetu sisi Waislamu ni tabia ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe kazitangaza katika Qur'an. Tuwe mfano kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe msifu mke wako, msifu mke wangu mzuri, mwambie hata yale maneno yao vijana wanasema mke wangu bomba, mwambie inshallah, mwambie bomba na yeye apate kufurahi. Kwa nini? Kwa sababu inatakikana kuwa hivyo, mtu amsifu alokuwa naye wake kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Imam Shafi, Imam Abi Hanifa anasema yaumu sabti li wa li ahli, mimi na watu wangu nyumbani siku ya Jumamosi. Wa yaumu aljumaa li zuwarihi, siku ya Ijumaa ya watu wake. Naambia sasa njoni nyumbani mule anwaa min al-at'ima, anapika chakula aina aina, watu wanakuja kula. Wa baqiyatul ayyam, siku zilizobakia zote kuanzia asubuhi mpaka mchana litijara, kuanzia mchana mpaka usiku litalimi wal ilm. Kapanga nyakati zake, wakati ambao kila manake wakati una kazi zake. Sasa kuanzia asubuhi akishasali salatul fajr na kwenda dukani kwake, na alikuwa akiuza mara nyingi harir, ndo biashara yake, na kazi yake ilikuwa na mtihani, kwa sababu harir wengi wao wanakuwa wananunua ni wanawake. Hapa inakwenda moja kwa moja hii kwa wale businessmen wanauza material zile za wanawake. Kuna mtihani pale, mara kaja mwanamke huyu, mara huyu, mara yule. Sasa wewe fanya biashara zako tu, usijali na wanawake wanaokuja pale, ni mtihani na wanawake.
Wengine watakuja pale utaona anajichekesha kabla hajaingia dukani. Wewe akicheka wewe usicheke, kuwa hivi hivi. Watakufilisi. Ukicheka wewe sasa. Imam Abi Hanifa aliwakusanya watoto wake na wanafunzi, akawaambia jamani, nyie mnauza katika duka langu, aktharu zabain wanakuwa ni wanawake. Kwa hiyo man wasafa khufa almar'a faqad wasafa qadamaha. Wanafunzi wake wale wanauza dukani, kaambia mwenye kusifu kiatu cha mwanamke tu ajue kwamba kashausifu mguu wake mzima. Wa man wasafa qadamaha lam yakun adlan, na mwenye kusifu mguu wa mwanamke hawi ni mwadilifu. Mimi nao rafiki zangu wengi wanauza maduka ya vitambara na nguo, na maneno haya wayahifadhi vizuri alosema Abi Hanifa kuambia wanafunzi wake, man wasafa qadamaha, man wasafa khuffaha, mwenye kusifu tu kiatu cha mwanamke wasafa qadamaha, kashasifu mguu. Wa man wasafa qadamaha lam yakun adla. Sasa mara ngapi kaja, da, umemwona lakini yule uliotoka yule na huyu alokuja sasa hivi nani bomba kuliko mwingine? Wanaambizana. Usiseme maneno hayo. Alainanu tazniyani wa zinahuma an-nadhar, mpaka macho yanazini na kuzini kwake ni kutizama. Waliyadani tazniyani wa zinahuma albatsh, na mikono miwili inazini na kuzini kwake ni kukamata. Warijlani tazniyani wa zinahuma alkhutwa, na miguu inazini kuzini kwake ni kule kwenda. Na vile vile haya yote yukadhibuha alfarju au yusaddiq, yote haya yatakuwa kweli kwa ajili ya tupu au yatakuwa uongo. Imam Abi Hanifa an-Nu'man alikuwa muuza biashara mashuhuri kiasi kwamba mali yake yote alikuwa akiipata kwa njia ya biashara. Ikifika mwaka mzima alikuwa akiangalia thaman ya faida aliyopata, ikizidi 4000 dirham, dirham 4000, ikizidi zaidi ya pale, zile nyingine zote anatoa sadaka, alikuwa hachukui zaidi ya hapo. Na anauza fair, manake ile bei na siri yake munasib. Alikuwa akiwaambia watoto wake, la mughala, msende mkafanya mughalati sir, ikawa ghali mpaka mtu akashindwa kununua. Tena la istighlal, msichukue advantage mkampatiliza mtu mkamteka. La wasfu kadhib, msende mkasifu biashara kwa uongo. Bwana, hii minal ali, hii inatoka wapi? Hii inatoka kumbe katengeza hapa hapa. Anasema hii abadan ni sumu ya biashara. La ghish, msidanganye watu katika biashara. Na nguo ikiwa na aibu, unataka kumuuzia mtu, bayin lahu alaib, mbainishie, mwambie hii imechanika kidogo katikati yake, na kwa ajili hiyo nitakupunguzia iwe kadha. Haya yote kafundisha katika muamalat. Basi siku moja kaja mwanamke na nguo ya hariri anataka kuiuza kwa Imam Abi Hanifa. Abu Hanifa akamuuliza, bikam tabi'i, unaiuza nguo hii kwa bei gani? Mwanamke akasema bimia, naiuza kwa 100 dirham. Abi Hanifa akaitizama quality yake akasema, innahu khairun min dhalik, hii nguo yako ilivyokuwa nzuri inabeba zaidi ya 100 dirham. Mwanamke akasema bimiatain, basi nipe 200. Imam akasema bal huwa khairun min dhalik, hii bwana kwa 200 hii bado haijalipa. Mwanamke akasema basi 300 nipe. Imam akasema hii bwana bado khairun min dhalik. Mwanamke hajui, Imam Abi Hanifa anajua biashara vizuri, anajua quality na quantity, anajua kila kitu. Sasa mwanamke mwenyewe kaja tu anataka labda nguo kapewa zawadi, anataka kuiuza apate pesa, kaja kataja 100. Abi Hanifa anamwambia wewe, hii bwana kwa 100 khairu min dhalik, kafika mpaka 400. Imam Abi Hanifa anamwambia bal huwa khairu min dhalik, bado hii ina bei kuliko ulotaja. Sasa akamwambia bwana, la tastahzi'u bi, mimi nimekuja nauza nguo yangu nipate pesa, wewe unanifanyia maskhara. Imam akamwambia subiri. Akamwita mmoja katika business wenzake, akamwambia bwana, hebu mwambieni huyu mama hii nguo inaweza kufika kiasi gani? Yule mwenzake alikuwa hajui wanazungumza nini, akamwambia 500 dirham, hii dirham 500. Basi Abi Hanifa akatoa dirham 500 akampa yule mama. Mmeonapi mtu anajipandishia bei yeye mwenyewe? Mmeona? Mmewahi kuona? Unakwenda zako dukani, shopkeeper mwenye duka anakuambia bwana, hii kitambara 2000, wewe unaambia nifanyie 8000. Ushawahi kuona hapo hii 2000 unashusha, bwana nipe 500, 500. Lakini Abi Hanifa anasema la, hebu niulizie ngapi hii sisi tunanunua? Akamwambia hii bwana 500 dirham, katoa 500 dirham kampa. Hii ndio biashara ilivyo.
Siku nyingine akapeleka barua kwa Hafs ibn Abdurrahman, akamwambia huu mzigo tulionunua leo kuna baadhi ya nguo ndani yake zina aibu, maki zimechanika na hivi na hivi. Kwa hiyo utakapouza zibainishe kwanza kwa watu wapate kujua aibu zake, baadaye ndo uuze. Basi Abdurrahman Hafsi akasahau kauza mzigo ule bila ya kubainisha. Baadaye Abi Hanifa akapata habari, akamwambia bwana, nimesahau ile barua ulioniletea, mzigo nimeuza na mfanyabiashara alionunua simjui mimi. Basi kwa ule uchungu wake Abi Hanifa akasema pesa zote za mzigo huu zitolewe sadaka, tusije tukaingia katika haramu. Manake mtu dika alokuwa nayo kana wari'an, ni kioo kwa kweli Imam Abi Hanifa, na sisi tumwige Imam Abi Hanifa kama mmoja katika aimmatul a'lam, tupate kuingia vile vile katika makundi ya watu wema. Insha Allahu taala, katika wiki itakayofuata tutaingia katika sehemu nyingine ya Imam Abi Hanifa, lakini nakumbusha tu kwamba tuko katika masiku bora vile vile. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Mwenyezi Mungu kaumba ndani ya ulimwengu huu kuna miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Na miezi mitukufu hiyo Mwenyezi Mungu katuambia ndani yake musizidhulumu nafsi zenu ndani yake, mukashindwa kuikabili kheri iliyokuwa ndani ya miezi hiyo. Mwezi wa Ramadhani umetukuka kwa sababu ya usiku wa cheo unaoitwa Lailatul Qadr, hili tunalijua. Mwezi wa mfungo nne umetukuka kwa sababu ya siku 10 zile za mwanzo za Muharram na kwa siku ile ya 10 ya Ashura, hii tunajua. Mwezi wa Dhulhijja vile vile umetukuka kwa sababu ya ile siku ya Arafat, hili tunalijua, imetukuka. Sasa na huu mwezi vile vile unaotukabili ambao umeshatakabili ni mwezi wa Rajabul Muazzam. Kwa hiyo miezi minne hii ambayo Mwenyezi Mungu asema ni hurumun, ni mitukufu, ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab, mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne na mwezi wa Rajab ambao sasa tuko ndani yake. Hii ni miezi mitukufu wa Islamu, na miezi mitukufu ndani yake kuna utukufu mkubwa, si sawa sawa na miezi mingine yoyote. Kwa hiyo ni vyema kukithirisha ibada ndani ya miezi kama hii. Ni vyema kutafuta yale mazuri tukayafanya ili tukalipwa maradufu kwa ajili ya utukufu wa miezi kama hii. Na wanachuoni wanasema Rajabun ni kalimatun ambacho kinabeba herufi tatu, arrau waljimu walbau, re jim be, hii ndo Rajab. Wakatafsiri kama vile Ramadhan, ukisema arrau min Rajab rahmatun, rehma za Mungu zinamiminika katika mwezi wa Rajab. Waljim jurmul insan, na ile jim katika Rajab ni dhambi za mwanadamu. Walbau birrullahi subhanahu wa ta'ala, na ile be ni wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo rehma za Mungu, dhambi za binadamu, wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa nasema jurmul insan baina rahmatillahi wa birrihi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu zile dhambi za mwanadamu zinakuwa katikati, kati ya rehma za Mungu na wema wake, zinasagwa sagwa zisionekane kabisa. Lakini iwapo mtu atajitolea. Tumemweleza Al-Imamu Al-A'zam Abu Hanifa An-Nu'man, tukaeleza mawaqifu al-Imam, msimamo wake alivyokuwa katika life yake nzima iliyomalizikia katika miaka 70. Lianna al-imama asha 70 sanatan, kwa sababu imamu wetu tunayemzungumzia hapa Mwenyezi Mungu alimpa umri wa miaka 70. Miaka hiyo 52 kaishi katika Daulatul Umawiya, na Daulatul Umawiya tulieleza hapa mwanzo mwanzo wake ilikuwa sira'un baina Muawiyata wa baina Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anil jami. Dola ya Umawi ilinyanyuka kwa kuanza mtawala wao wa kwanza akiwa ni Muawiya, kisha watoto wake, Kisha baadaye akaingia Abdul Malik ibn Marwan, kisha watoto wake, ikamalizikia vile vile kwa Marwan ibn Muhammad, khalifa wa mwisho katika Daulatul Umawiya. Sasa Imam Abi Hanifa an-Nu'man aliwahi kuishi miaka 52 ndani ya miaka au ndani ya daula ya Umawiya, na tena 50 sana. Miaka 18 aliyobakia akaishi katika Daulatul Abbasiya. Historia ya Daulatul Umawiya tuliiona namna ilivyojaa safahati dhulm, kurasa zake zilijaa safkun ani dima, damu zilivyomwagwa tuliona. Vile vile tumeyaona mengine ya kheri na mazuri kama tulivyoyaona kutoka kwa Imam Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Kwa hiyo ni historia iliyochanganyikana na mazuri na mabaya, japo mazuri yalikuwa mengi kiasi kikubwa kuliko yale mabaya, lakini vile vile kulikuwa na umwagaji wa damu, na hasa tokeo kubwa ni lile alipouawa mjukuu wake Mtume Sayyidina Hasan Hussein ibn Ali katika vita vya Karbala. Sasa Abi Hanifa aliwahi kubahatika kuishi katika mwisho mwisho wa ukhalifa wa Bani Umayya, na khalifa aloishi pamoja naye anaitwa Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, katika wale ndugu watatu, Walid na ndugu yake mwingine Suleiman na yeye Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ndo alokuwa akiishi na Abu Hanifa, yani waliwahi kuishi katika wakati mmoja. Miaka 52 yote alikuwa ni siraun bainahu wa baina albatil, alikuwa hakubali kabisa kuwa sapota wa dola ambayo hakimu wake anamuona kwamba ni dhalim. Sasa msimamo wake mkuu ulikuwa kana yarfudhu alhadaya min alhukam, ilikuwa hakubali kuchangia katika dola ile, wala hakubali kupewa cheo chochote katika dola ile, maadamu anatuhumu kwamba kuna misimamo mengine batili ambayo Uislamu rafadhaha. Sasa hata mali zile walizokuwa mahakimu wakitoa kuwapelekea wanachuoni, Abu Hanifa alikuwa akikataa kuzipokea. Hili lilikuwa likiwakera mno viongozi au mahakimu, kwa sababu watu wataona kwa nini Abu Hanifa anakataa kuchukua zawadi kutoka kwao. Ina maana dola hii inakuwa ni daula batila au dhalima. Ndio maana mwanachuoni mkubwa kama huyu kakataa kushiriki au kupokea mpaka zawadi zao. Sasa viongozi walikuwa wanakereketwa na ilikuwa nini anafanya hivi Abu Hanifa. Sasa kulikuwa na hakimu mmoja anaitwa Abu Jafar al-Mansur, ambaye huyu ndo alifanya visa na Abu Hanifa mpaka mwisho wa yote akawahi kumtia jela na akamfunga, na huko huko inaambiwa kwamba ndo alikofilia Abu Hanifa an-Nu'man. Abu Jafar al-Mansur siku moja akachukua zawadi ya 10,000 dirhami, dirham 10,000 wa jaria, na mwanamke au msichana ambaye ni jaria, iwe ni iqdun ya milkul yamini. Abu Hanifa akampelekea. Abu Hanifa anaona maukibun yati ilayhi bilhadaya, msafara unatoka kwa Amir Abu Jafar al-Mansur unamletea zawadi za 10,000 dirhamin wa jaria. Walipofika akamwambia, al-amiru yursilu ilaika hadhihi alhadaya, sisi tumekuja ni ujumbe maalum. Hakim anakuambia hizi ni zawadi zako, iqbalha ya Aba Hanifa, tunakuomba kwa unyenyekevu wote pokea zawadi hizi zinatoka kwa Amiri al-Mu'minin Abu Jafar al-Mansur. Abu Hanifa akawaambia, sikilizeni, mimi msimamo wangu la aqbal aya hadiya au ayata hadiyatin min hukami Bani Abbas au Bani Umayya. Nilikuwa sichukui zawadi yoyote au hadia yoyote kutoka kwa viongozi hawa, na huo ni msimamo wangu. Lan yataghayyara bitaghayyuri zaman wa lan yatabaddal, hautobadilika wala hautoondoka, ndo huo huo hata alqa Allah, mpaka nitakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Aliotumwa kuleta zawadi hizi alikuwa ni Abdul Malik ibn Hamad, ni waziri wa Abu Jaafar al-Mansur. Abu Jaafar kanipa zawadi zote hizi, leo nirudi nazo hivi hivi, nimwambie kwamba ulompelekea kazi kataa, atasikia vipi Amiri al-Mu'minin? Akambembeleza Aba Hanifa, e bwana, in lam turidha binafsika faqbalha watasaddaqha, kama wewe huzitaki basi zichukue tu zitoe sadaka kwa watu wengine, angalau uoneshe kwamba umezikubali. Akamwambia, bwana sikiliza, msimamo wangu ndio huo huo, lan ujamila ahadan, simuoneshi mtu yoyote mazuri, mimi nataka kuwa mzuri kwa Mungu tu. Mwambie bwana Aba Hanifa akasema hataki mali hizi. Mwisho na mwisho akabembeleza waziri mpaka akachoka, karudi na mali yake kwa Amiri al-Mu'minin Abu Jaafar. Abu Jaafar alipoona mali zake zimerudi zote na jari amerudishwa, kapeleka barua akamwambia mwite Aba Hanifa. Akifika Abu Hanifa akatoa salamu. Swali la mwanzo ilikuwa limadha tarfudhu hadayana, limadha tarfudhu mansiban hinama nuayinuk, mbona unakataa kupokea zawadi zetu? Mbona unakataa kuchukua posti yoyote ambayo sisi tumekuweka pale? Hanifa alikuwa mawqifu wake ni hayo. Kuna wanachuoni wengine kama Malik ibn Anas, yeye alikuwa na msimamo mwingine tofauti na Abu Hanifa katika kupokea zawadi au kupokea chochote kutoka katika daula. Malik ibn Anas alikuwa akichukua zawadi zile na akisema kwamba hizi ni haqun kwa sababu sisi ni awanun na sisi ni advisor wa hawa watu, na tukiwaachia hawa watakwenda kombo. Kwa hiyo ulama wana ikhtilafu katika misimamo yao. Sasa huyu anaona hivi, huyu mwingine anaona hivi, na ikhtilafu daima inakuwepo. Watu wasiwe na taasub ya madhhabi moja tu. Siku moja Imam Ahmad ibn Hanbal yuko katika darasa, aliulizwa, wewe unasema nini kuhusu kinywaji au kuhusu maji ambayo yako katika vyungu viwili? Chungu kimoja katika maji yale yeye amekuwa mutanajis.